Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Friday, Ijumaa hii hapa, kumekucha salama kabisa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV popote pale ulipo, tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka wa 2022. Karibu sana nikusogezee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Kama ilivyokuwa ada, basi ngoja tuanze kukuletea magazeti moja kwa moja. Leo tuanze na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia serikali yaomba mkopo mpya wa shilingi trilioni 2.4 IMF pale kutokana na athari za vita vinavyoendelea kati ya Russia pamoja na Ukraine. Serikali imekamilisha mazungumzo ya mkopo wa dola hizi hapo bilioni za Kimarekani sasa na trilioni 2.46 kutoka shirika la IMF. Wanakuambia Mnyika afunguka Tundu Lissu na Lema kurejea nchini. Bunge la ipa serikali miezi mitatu kuchunguza madai ya mauaji. Wanakuambia vitambulisho vya NIDA vyazua hofu, wananchi waeleza mchakato unavyokwaza vingi kumaliza muda wake, malipo yahusishwa. Wanakuambia hatima ya Ole Sabaya na wenzake ni leo. Pia nakwambia tuta vilinda viwanda vya ndani. Huyu ni Rais Samia. Katika habari picha hapa nakwambia huyu ni Mizengo Pinda akiongea na baadhi ya wakuu wa nchi hapo. Katika Mwana Spoti michezo wanasema Chota Chama atoa msimamo Simba hatua da leo hii kiungo zurura na mkataba. Pia anakuambia hapa mmeona, anakuambia UEFA League leo Ijumaa, Australia pamoja na Ufaransa ni saa 9 na dakika saa 3 na dakika 45 usiku. Anakuambia muona mzigo, Yanga yaongezewa noti kombe kama mbele. Anakuambia urais Yanga ni Hel Msola, umakamu moto. Anakuambia Khalid Madenge wapewa biashara Ten wa Atega Mingo. Kocha Yanga ni Balagala. Katika gazeti la Majira hili hapo anakuambia wanajeshi wa Tanzania wajeruhiwa DRC, Samia aandika rekodi miradi ya maji nchini, mbaroni kwa tuhuma za kumnajisi kichanga, adaiwa kuua mume akiwa akidai hana msaada. Serikali kuwadhibiti wanyama wakali nchini. Ukurasa wa nyuma anakuambia bingwa NBC kupata milioni 600, serikali ya ipa mkono wa kheri Tembo Warriors. Kama unavyoona hapo katika ukurasa huu wa nyuma. Ukurasa wa mbele wanakuambia uwekezaji nchini upo salama. Huyu ni Rais Samia. Serikali yaimarisha mfumo kuzuia wanyamapori kuingia makazi ya watu. Adaiwa kubaka na kumlawiti mtoto ili mazao yasiibiwe. Wanakuambia filamu ya The Royal Tour ilivyoifungua Tanzania. Ukurasa wake wa nyuma anakuambia mwana Uhuru hapa kwamba wadau waichambua Taifa Stars, Twiga Stars, bahati mbaya tu imetokea timu ligi kuu bara neema tupu. Rais Yanga ni moto wa kuotea mbali. Gazeti la Raia Mwema anakuambia KKT Konde anakuambia kuendelea kufuka. Waitara apinga uamuzi wa spika. GSM waileta Yanga. Wanakuambia Makonda ashitakiki, hakimu atupa maombi ya Saidi Kubenea, asema mahakama yake imefungwa mikono. Waangalikana wacharuka wamvaa askofu mkuu wakimwombea hekima pamoja na tafakari upya ni kwa kudaiwa kutumia dola kutatua migogoro ya kanisa lao. Mwanajeshi afumaniwa usiku anyofolewa pua. Ukurasa wa nyuma nakwambia Tanzania na Uganda sasa zapunguzwa kasi AFCON. Al Ahly kuamua hatima ya Piston Mosimane. Haya, GSM waiteka Yanga anakwambia kutawala nafasi za juu katika uongozi. Mchakato wa kocha Simba wafikia fatamu. Habari Leo wanakwambia serikali kutovuna tembo, amkaba shingo mumeo usingizini na kumuua. Samia azuia kutoza kodi za nyuma. Anakwambia adai marufuku uuzaji wa kahawa nje, uuzaji wa matunda adaiwa kunajisi, muuzaji wa matunda adaiwa kunajisi mwanafunzi jijini Dar es Salaam, polisi wathibitisha kumshikilia. Anakwambia Sabaya kulia au kucheka leo hii, azipa nguvu mamlaka za maji. Ukurasa.
Ukurasa wa nyuma anakwambia Nyoshi Pacho jukwaa moja, bingwa ligi kuu kuzoa milioni 600. Anakwambia hapa Paulsen kipigo kimetuvuruga. Kili Queens ya kwama Sakafa, Henry agombea urais Yanga. Nipashe wanatupasha kwamba mbaroni tuhuma za kuua mumewe kwa kumkaba. Wanakwambia mshtuko, waziri wa elimu abaini madudu shuleni. Anakwambia wanafunzi karibia 600, matundu mawili ya choo na kitanda kimoja kwambia kwa wanafunzi wawili madarasani, mwalimu mmoja, wanafunzi 404. Ushuhuda anakwambia wa maadili waichafua wizara, ashikia bango wahitimu wake kutoajirika, ukaguzi duni anakwambia shuleni shida inavyojitegemea. Bunge la ipa serikali miezi mitatu majibu mauaji hifadhini. Rais Samia aagiza benki zishushe riba za mikopo. Ukurasa wa nyuma anakwambia Liverpool yaikataa ofa Bayern kwa Mane. Poulsen Stars ilizidiwa ubora na Algeria. Bingwa ligi kuu bara kusomba shilingi milioni 600, shilingi milioni 500 ni bonus, huku shilingi milioni 100 ndio zawadi ya bingwa wanaoshuka daraja kupewa. Wamachinga wanakuambia hapa, wana Kagera nendeni mkachanje uviko 19, twendeni tukahesabiwe sensa. Samia azindua mradi wa maji wa Kyaka Bunazi wenye thamani ya shilingi bilioni 15.7, akemea malimbikizo ya kodi kwa wafanyabiashara na kuzitaka mamlaka kuacha kudai kodi za miaka miwili ya nyuma. Awataka mawaziri wa kilimo na viwanda kuongeza kasi ya uzalishaji mazao ya kimkakati. Atoa wito kwa watekelezaji viwanda vya sukari nchini kuchangia kikamilifu kufanikisha malengo ya kujitosheleza. Majaliwa, serikali inaimarisha mifumo itakayozuia wanyamapori kuingia katika makazi ya wananchi. Dr. Posi, serikali ya awamu ya sita imejipanga kuboresha viwanja vya ndege vikiwemo Mpanda pale. Mayele anakuambia awa Ruby timu kongwe Afrika za saka saini yake. Wanasema Engineer Hersi ndani ya kinyang'anyiro kugombea urais klabu ya Yanga. Bodi ligi kuu yatangaza kombe jipya kwa bingwa wa NBC. Anakwambia Lacazette jiunga na Lyon kwa miaka 5 bila malipo. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndo hayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa leo Friday 10 tarehe mwezi wa 6 huu mwaka wa 2022. Hii hapa ni Mkatavi TV, nikutakie asubuhi na Ijumaa njema.